Kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana kwa maombi yenu na kwa kura zenu. Tulikuja hapa tukaomba kura yenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Mimi nimerudi hapa kusema asante sana. Sawa. Mimi nataka vile vile niwaambie, sawa sawa, wakati tumetengeneza hiyo serikali, mimi nimehakikisha ya kwamba wakati tunapanga mambo ya Kenya, tunapanga mambo ya Kakamega, si ndio? Si ndio? Hapa Kakamega tumejenga technical training colleges 6 mpya. Kulikuwa na colleges 3 peke yake. Nilikuja hapa ya Kongoni. So mnakumbuka nilikuja hapa Kongoni? Si Technical Training College inafanya kazi saa hizi? Ile ya hapa Lugari si inafanya kazi? Ya kule Navakholo inafanya kazi? Ya Mumias West inafanya kazi? Ya Mumias East inafanya kazi? Saa hizi tunajenga ya kule Khwisero kwa sababu tunataka vijana wote wa Kakamega na Kenya wapate mahali ya kujifunza ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine, ndio tuwapangie ajira. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, tulisema wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima ya hapa Kakamega County. Hapa 2013 watu walikuwa na stima walikuwa watu 24,000, lakini leo tumefikisha watu 125,000. Tumeunganisha stima Kakamega County. Na mimi nataka niwahakikishie nikisimama hapa Likuyani ya kwamba kazi ya kuunganisha stima haiwezi kusimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Hapa Kakamega tumejenga kilomita 350 mpya ya lami. Nilikuja tukaanzisha ya kutoka Lurambi kwenda Navakholo mpaka Musikoma. Tumejenga, tumekamilisha. Nikakuja tukaanzisha ya kutoka Sabatia kwenda kule Musanda kwenda Sigomere mpaka kule Unguja. Hiyo barabara tumetengeneza, tumekamilisha. Saa hizi tunatengeneza barabara kutoka Turbo mpaka Soi. Tunatengeneza ingine kutoka Malava kwenda Ikoli mpaka itafika Nandi County. Nyinyi mnanielewa? Na nimesema bado tuko na deni yenu ya barabara, watu wa Kakamega. Kutoka pale Luandet lazima tuwawekee lami kutoka Luandet kuja Lugari Station, kuja hapa Panpepa, kuungana mpaka hapa kwenu na kwenda mpaka Turbo. Tunaelewana? Na pia tuunganishe kutoka Lugari Station mpaka Naitiri mpaka Sikhendu, alafu tulete mpaka ifike hapa Matunda. Hiyo barabara lazima tujenge, na hiyo barabara tayari nimepanga. Tunaelewana? Kwa sababu mimi ni mtu wa kona hii, si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie watu wa Likuyani, sawa sawa, tuko pamoja. Hiyo kazi yote tumefanya, mnajua hiyo serikali tulitengeneza na Wakenya wengine, si ndio? Si Kitendawili alikuja hapa akawaletea story.
Sasa ndio mimi nimekuja mapema. Mimi nimekuja mapema. Ule mtu ya kitendawili asikuje hapa tena akawasumbua. Ala, tuko pamoja? Ama nyinyi watu wa hapa Likuyani bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Eh? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili hapa? Mlimalizana na yeye? Sasa sikizeni ndugu zangu watu wa Likuyani, mwaka ujao tulipanga reli tukajenga, tukapanga mabarabara tukajenga, tukapanga mambo ya stima tumetengeneza, tukapanga mambo ya TTI tumefanya. Ile kazi nataka tukubaliane na nyinyi ya mwaka ujao, priority yetu number 1 next year ni kuweka bilioni 100 kwa housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kama priority number 1. Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa nyumbani, si hawa vijana hawa ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wengine wako na certificate, diploma na degree? Tusipowapangia ajira hawa vijana, si hawa vijana jameni tutawapoteza kwa mambo ya ulevi, uhalifu na mambo ya mengine. Ndio mimi ninasema priority yetu sio kubadilisha katiba tutengeneze vyeo na mamlaka ya viongozi, hapana. Priority yetu ni kupanga vile tutabadilisha uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Ama mnasemaje watu wa Likuyani? Si tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Si hawa viongozi wangoje na mamlaka na vyeo, prime minister na ingine, sio ingoje. Si tupange uchumi kwanza, hawa jamaa wapate ajira? Ama mnasemaje Likuyani? Jambo la pili, sisi tunasema kazi ni kazi, ama ni aje? Tunakubaliana? Na kwa sababu tunasema kazi ni kazi, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili biashara yako hiyo kidogo siku moja iwe biashara kubwa. Ama namna gani? Tunaelewana? Na ndio mimi ninasema mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tutapanga. Hapana, ngojea ngojea wewe. Wacha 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 maneno. Sawa sawa. Tuko pamoja? Ndio mimi ninasema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 katika hazina ya biashara ya hawa watu wadogo hawa. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu hawa wafanyabiashara wa hapa chini hawawezi kwenda kwa benki kukopa pesa. Hawajulikani kwa benki, hawana title deed, hawana logbook, hawana security. Ndio sababu tunasema ili tusaidie hawa wafanyabiashara wa chini, tuweke pesa ya serikali bilioni 50 kwa hazina ya micro, small and medium enterprise ili tusaidie hawa wafanyabiashara wa chini wafanye biashara. Watu wa hapa Likuyani nyumbani tunakubaliana? Jambo la tatu, tunaweka pesa kwa kilimo. Tunaelewana? Wengi wetu sehemu hii ni wakulima, si ni kweli? Tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuondoe mabroka na makatel ili kila mtu aweze kupata bei ya haki kwa mazao yake. Ni kweli? Kama ni miwa, kama ni maziwa, kama ni ngano, kama ni mahindi, kila mtu apate bei ya sawasawa, ndio tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na tuzalishe chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya chakula, tuondoe mambo ya cost of living na tuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kulisha familia yake. Watu wa Likuyani tumekubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa. Mimi niko na maswali mbili.
Maswali ngapi? Maswali ngapi? Mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi, Kitendawili na wale wengine wanasema wanataka kubadilisha katiba kwanza, waongeze vyeo ya viongozi, prime minister na ingine, waongeze mamlaka ya viongozi. Mimi nimewaambia mambo hiyo wacha ingoje. Kwanza tubadilishe uchumi, ndio tupange ajira ya hawa na tupange biashara ya hawa na tupange kilimo ya watu wa chini. Mimi nauliza nyinyi, mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu, tuwaokoe kwa Fuliza na tuwaokoe kwa CRB na tupange kilimo kwanza, tuondoe njaa. Ni uchumi ama katiba? Ni uchumi. Wale wanakubali uchumi nione kwa mkono, wale wa uchumi, wale wa uchumi. Mimi niko na swali ya pili. Sawa sawa. Hii uchumi imekuwa ikipangiwa Nairobi na wale wanajulikana na kampuni kubwa. Inasemekana nyinyi mngojee hapa chini. Mumengojea miaka 50 haijafika. Mnataka tuendelee kupanga juu mngojee chini ama tupindue tuanze na chini? Tupindue, tubadilishe, tuanze na chini hapa mulipo, ndio tupange ajira ya hawa kwanza na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini. Mnasema tuanze hapa chini alafu tuende juu, yani bottom hapa chini ndio, alafu tuende up, bottom alafu up, yani bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom. Sasa mimi niko na swali ya mwisho, moja tu ya mwisho. Sasa ngoja ngoja, niko na swali moja ya mwisho. Watu wa hapa nyumbani, si nyinyi mnajua hii mashindano ya uongozi si mashindano ya urembo, si ni mashindano ya kazi. Si mimi nashindana na Kitendawili na ule mwingine wa katikati watermelon, si mimi nashindana na hao watu? Sasa mimi nauliza nyinyi, si yule alikuwa prime minister, huyo mwingine alikuwa vice president, si mimi nimekuwa deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Si lazima kila mtu aonyeshe kazi amefanya ndio muweze kujua nani anajua kufanya kazi? Sasa mimi nataka niwaulize hapa Kakamega, si ndio? Barabara kilomita 350 nimesimamia, ya Navakholo imejengwa, ya Musanda imejengwa, ya Ikolomani imejengwa, ya Soi inaendelea kujengwa, ya Ikoli inaendelea kujengwa. Ni kweli ama si kweli? Sitima nimetoa from 24,000 nimefikisha 125,000. Ni kweli ama si kweli? Technical Training College tumejenga sita mpya hapa Kakamega, ikiwemo yenu ya hapa Likuyani hapa Kongoni. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya bwana Kitendawili na ule mwingine watermelon hapa Kakamega iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna kazi yote wamepanga? Kuna kazi yote wamepanga hapa? Kuna barabara wamepanga ikajengwa? Kuna stima wameunganisha? Kuna TTI wamejenga? Kama mtu amekuwa prime minister, mwingine amekuwa vice president, hakuna kazi amefanya Kakamega, nyinyi mtapigia mtu ambaye kazi yake haionekani ama yule kazi yake inaonekana? Mimi nauliza nyinyi hapa, kura hapa ni ya Kitendawili ama ya Hasla? Kura ya Likuyani ni ya Kitendawili ama ya Hasla? Nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla. Sasa niko na maneno ya mwisho. Si mnajua mimi nimekuja nikachenga chenga wanaume wa hapa walikuwa wamezubaa kidogo, si nikatoa bibi hapa kwenu, Ama si hapa? Na mimi si mimi ni jirani wenu? Si mimi natoka hapa ng'ambo? Na si nyinyi mnasoma Biblia? Na si Biblia inasema penda jirani yako vile unapenda, vile unajipenda mwenyewe? Sasa nyinyi mkinipiga chenga, na mimi ni shemeji, na mimi ni jirani, si mimi nitawastaki kwa Mungu? Eh? Si mimi nitawastaki kwa Mungu? Sasa hii serikali inatengenezwa na jirani na shemeji, nyinyi mtapiga kona kweli? Tunaunda hii serikali pamoja? Hii ya 2022 tunaunda pamoja? Hata nyinyi, wacha mimi niwaulize tu, tuseme ukweli. Si hata mimi nimejaribu, nimepambana na hii wanaume mbaya sana. Sasa nyinyi watu wa nyumbani nyinyi, wacha mimi niwaulize. Hii huyu kitendawili mimi nashindana na yeye, si alishindana na Moi? Ama si Moi akamweka chini? Si alishindana na mzee Kibaki? Kibaki akamweka chini. Akashindana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta amemweka chini. Nyinyi mkipima huyu kitendawili kweli anawezana na hustler mkiona? Eh? Kabla hajafika hapa Likuyani, si uchaguzi itakuwa imeisha? Ama ni aje? So tuko pamoja hapo kwa chama ya mahasla. Na nyinyi nataka niwaombe. Unajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, msikubali tupangwe kwa vyama ya kona na kabila na sehemu. Mumesemaje? Eh? Kuna wale wanataka kutupanga kwa chama ya kabila na chama ya kijiji na chama ya kona. Lakini nyinyi watu wa Likuyani mumesemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesema hamupangwingwi? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Mmesema hamupangwingwi. So tutatembea kwa chama ya mahasla. Hiyo ya kazi ni kazi. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Basi hapa niko na viongozi wenzangu. Hapa niko na muungwana anaitwa Didmus Barasa. Ni mbunge wa kutoka hapa Kimilili. Hapa tuko na president wa Law Society of Kenya, mzaliwa wa hapa nyumbani Likuyani. Eh? Si namna hiyo? We, hapi panda pale ndio usalimiane. Hapa niko na mrembo anaitwa Mercy Luseno. Ana
Watu wa Likuyani, hamjambo? Hamjambo? Mulembe, mulembe kandi.
Mirembe ya Hustler, Mirembe ya UDA, Mirembe jigasi, Mubeni buyanzi, mubeni buyanzi. Bas, mimi nitaongea kwa ufupi sana. Mfanyakazi nambari 1 Chief Hustler ameongea, na mimi nitaongea kama wakili number 1 Chief Lawyer Hustler. Mtakubali kupangwa ama mmejipanga? Mtajipanga ama mmejipanga? Bas, fomu ni hiyo, kazi ni UDA kutoka chini mpaka juu, sivyo? La mwisho ni hili, kuna jamaa ameenda katika hoteli na jukumu lake katika hiyo hoteli ni kuuza jamii ya watu wa Western Kenya. Mnamjua huyo jamaa? Mnamjua huyo jamaa? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtakubali kuuzwa kwa mnada? Mtakubali kuuzwa kwa mnada? Mtafanya mambo ya uganga ama mtafanya kazi? Mtafanya mambo ya uganga ama mtafanya kazi? Alafu kuna wale ndugu zetu wawili, mnawajua? Mnawajua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Mnataka wafanye kazi? Mnataka wakuje wafanye kazi na sisi? Wakuje? Wakuje? Mkiwaona mwambie wakuje tufanye kazi, sivyo? Mbarikiwe. Asante.
Thank you. Thank you. Thank you. Asante sana ndugu yangu Tony Nabwera. Asante sana Kisaka. Asante sana Tibia Shikuku kwa kazi yenye mlifanya mobilization. Watu wetu wamekuja kumsikiza Deputy President. Thank you so much for coming. Mr. Deputy President, wewe utakuwa rais kwa sababu watu wa Likuyani watakupigia kura. I know them. Asante 2013 mlinipatia kura ya senator hapa Likuyani 100%. Asanti 2017 tulimenyana na mwenye anaishi hapa Oparanya nikamwangusha chini hapa Likuyani flat. I'm saying thank you so much. Pigieni Mheshimiwa DP kura na nyinyi vijana, vijana wewe. Ruto akiwa president na mimi nikiwa governor, haki ya Mungu nitaondoa vijana. Vijana wewe, nitaondoa vijana kule Jobless Corner Soi, Jobless Corner Nangili, Jobless Corner Likuyani, Jobless Corner Panpaper, Jobless Corner everywhere. We want our children to earn a living. Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Likuyani. Likuyani mlembe. Mlembe mno. Mlembe swa. Mlembe te. Muli balamu. Leo nimewafikishia mukhwasi. Mukhwasi ikolila nano mala khwama khulya sandi mukhwasi khuwola nano. Nga Likuyani ya nano. Mukhwasi ametupatia vitu mingi. Asante sana kwa hizo vitu zote. Nataka kusummarize ya kwamba kitu ingine hapa ya muhimu ni hao mahustlers wa chini. Wapi hao mahustlers? Niwaone, nione hustlers, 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 hustlers. Nao leo tuko na Chief Hustler hapa. Sasa Chief Hustler, umeona hao mahustlers. Hao mahustlers wameona mdosi wao. Wangapi wameona mdosi wao? Na najua mdosi atawasemeza wamama, vijana, sawa sawa. Ya mwisho, Chief Hustler Mkhwasi. Security hapa ilikuwa inaleta shida, lakini tuko na chief saa hii hapa anaitwa Boni Lukado. Sijui yuko wapi, abebe mkono, asema asante sana Boni kwa hiyo kazi umefanya. Mungu awabariki.